Asli ya kusema warathati jannati naim, hili tamko la kwamba Muislamu yarithu aljanna, hili ni tamko amelitumia Ibrahim alayhi salam katika dua. Amemwomba Mola wake amjalie ni katika wale watakaorithi pepo, watakaorithi pepo jannati naim. Sasa pepo inarithiwa kwa mujibu wa dua ya Ibrahim alayhi salam, aljanna turath. Na haya maneno yako ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha fi al-Qur'an al-Karim. Kwa mfano ukisoma katika surati Al-Mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anataja maneno haya. Sasa nini maana ya Muislamu kuwa anarithi pepo? Maneno haya Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amekwisha kuyabainisha katika sunna. Qala Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa walahu manzilan. Ma minkum, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam min hadithi Abi Huraira. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa walahu manzilan. Hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa ana makazi mawili. Manzilun fil janna wa manzil fil nar. Kila mmoja katika sisi ana makazi mawili, makazi peponi na makazi motoni. Kila mmoja katika sisi, mu'min wa kafir, kila mmoja ana makazi fil janna na makazi fil nar. Fa idha mat fadakhala an-nar, atakapokufa mmoja wenu akaingia motoni, waritha ahlul jannati manzila, wale watu watakaoingia peponi watarithi makazi yake yale yaliyokuwa peponi. Yeye ameingia motoni, sasa yale makazi yake yaliyokuwa yale yako peponi, wale watu wa peponi watarithi yale makazi yake peponi, na yule atakayeingia motoni, yale makazi ya hawa ahlul janna kule motoni atayachukua yeye watu wa motoni. Hadha mafhumu ikhwan, imeeleweka au bado? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fadhalika qaulullahi ta'ala, hiyo ndiyo maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi.